Uendeshaji wa bandari walianza kuondoka na kwenda kwenye bandari za jirani, wanarejea kwa kasi. Na ndio maana serikali nayo sasa inapanga kuongeza gati nyingi zaidi. Natamani niseme lakini nitasema siku nyingine. Lakini mjue kwamba tumeamua tutapanua, kwa sababu tumeshaona mahitaji ya bandari ya Dar es Salaam ni makubwa na inawezekana tukaelemewa. Tutapanua, tutaongeza gati nyingi iwezekanavyo, na bahati nzuri miundombinu ya kuongeza ipo. Uwekezaji wetu mkubwa tuliofanya kwenye meli, kwenye reli utatusaidia kufanikisha hili. Tumeanzisha bandari kavu, kuna baadhi ya mizigo itakuwa inakuja inapitiliza inakwenda kwenye bandari kavu. Lakini pili, tunakwenda kuimarisha reli yetu ya Tazara. Mizigo ya wateja wetu wanaokwenda ukanda wa kusini itakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika bandari yetu haiwezi kuwa inatunza mizigo kwa muda mrefu. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hayo nimeyazungumza angalau, sisemi kwa kina sana, angalau kuhusu bandari ya Dar es Salaam. Naamini ndugu zangu wananchi, sasa mtakuwa mmemwelewa Mheshimiwa Rais aliposema tunakwenda kufanya mageuzi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo ndio lango letu kuu la uchumi. Alikuwa na maana haya. Aliposema tunakaribisha sekta binafsi tuwekeze pamoja, alikuwa na maana ya manufaa haya. Na leo Watanzania ndani ya miezi mitano tu ya utekelezaji wa hatua ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya, tumeanza kuona matunda. Hiyo ni miezi mitano. Bado mwaka mmoja, bado miaka mitatu, bado miaka mitano, bado mpaka atakapomaliza uongozi wake tutakuwa tumefika mbali. Na waomba Watanzania, kunapokuwa na mambo ya msingi yenye maslahi kwa taifa letu, tuongee lugha moja. Uendeshaji wa bandari duniani kote, sekta binafsi huwezi kuikwepa. Ukiifanya bandari kama duka lako la mangi, unamuuzia jirani, unamuuzia nani, tutaishia kupeleka mizigo Songea, Moshi, Kagera, Kigoma, Mbeya, Dodoma. Hatutapata hela. Bandari ni biashara, na ni lazima bandari yetu tuitumie kibiashara. Ni lazima uwafikie watu wenye mtandao wa biashara ya bandari. Huwezi kuwafikia kama hukuwakaribisha sekta binafsi. Kwa naomba sasa kuanzia leo kila Mtanzania atembee kifua mbele akijua kwamba kwa lugha za wale wanaocheza pool table wanasema white imekwenda penyewe. Na white alikuwa nayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, manufaa ya white tumeyaona. Sasa ndugu zangu, kwa leo kuhusu bandari nitasikiliza maswali yenu baadaye, lakini naomba pia nitumie mkutano huu kuzungumza na mambo mengine ambayo pia nilidhani tupeane taarifa na tuwafikishie taarifa hizi wananchi. Naomba niwape taarifa kidogo kuhusu huduma za shirika letu la reli Tanzania TRC. Wote mnafahamu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la reli Tanzania inatekeleza mradi wa reli ya kisasa ya kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza na Kigoma na baadaye kwenda nchi za jirani. Mtandao wa reli umegawanyika katika kanda tatu ambazo ni kanda ya kati, kanda ya kusini na kanda ya kaskazini. Maana huku tunafanya bandari tunaunganisha na reli. Sehemu zote ambako umejenga bandari hukuwekeza vizuri kwenye reli, lazima utakwama kwa sababu bandari inashusha mizigo mizito. Kwa sasa ujenzi wa reli kwa kiwango cha standard gauge, yani SGR, unaendelea katika ukanda wa kati ambapo utekelezaji wake unatekelezwa kwa awamu. Jumla ya thamani ya uwekezaji katika mradi huu itakuwa ni dola za Marekani bilioni 10.3 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 23.3 ukiondoa kipande cha Uvinza hadi Msongati ambacho kipo katika hatua ya manunuzi. Hatua ya manunuzi maana yake ni kumpata mkandarasi na mshauri elekezi ili tuweze kuanza kutekeleza. Wakandarasi katika vipande vingine wapo uwandani, yani wapo site kwa lugha ambayo wengi mmeizoea. Wanaendelea na kazi za ujenzi na usanifu kwa kipande cha Makutopora hadi Mwanza na Kigoma, ambapo hadi kufikia mwezi Novemba utekelezaji wake umefikia kama ifuatavyo. Kipande cha tatu, manake kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma, wote mnaona mnateleza. Hata mimi kuja hapa Dar es Salaam nimekuja kwa SGR. Sasa tunaanza kuzungumza kuanzia Makutopora ile ya Dodoma kwenda Tabora. Hiki ni kipande cha tatu, kina urefu wa kilomita 368 Kazi inaendelea, mkandarasi yuko site, hakuna shida yoyote, tupo asilimia 14.53. Kipande cha 4, Tabora Isaka, kilomita 165, tupo asilimia 6.7. Kipande cha 5, Isaka Mwanza, mtakumbuka hiki kilikuwa cha tatu kwenye utekelezaji, lakini ni cha tano, tupo asilimia 61.2 na kina urefu wa kilomita 341. Kipande cha 6, Tabora Kigoma, kilomita 506, tumeshafika asilimia 7.16. Imeanza kukwama. Hakuna mradi wa reli uliokwama. Wakandarasi wapo site kwenye eneo hilo, hatuna mzaha, hatutasimamisha mradi wowote mpaka kieleweke. Tunataka kuyafikia masoko ya Kongo, bandari yetu ifanye biashara ya Kongo, ifanye biashara ya Burundi, ifanye biashara ya Uganda, ifanye biashara ya Rwanda na maeneo mengine yote yatakayofikiwa na SGR. Hatuwezi kuweka pesa zote ambazo tumeziweka mpaka sasa halafu tukasimamisha kazi, haiwezekani. Hii ngoma mpaka kieleweke. Watoto wa mjini wanasema hii ngoma mpaka tutoboe. Kwa kazi inaendelea, wakandarasi wako site. Kipande cha Dar es Salaam Dodoma, kama nilivyosema, uendeshaji umeshaanza na watu wanaendelea kula kuku kwa mrija wanaposafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ndani ya saa 3 uko zako Dodoma, kula zako korosho njiani, unakula zako kuku, kahawa nzuri ya Tanzania, chai, mambo safi, unateleza safi kabisa, hakuna kokoro. Na niwaambie moja kati ya sifa ya reli yetu, haina maungio. Yale mambo ya kichi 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 kwenye SGR hakuna. Ukiingia kama ulikuwa umebakiza change ya usingizi, unamalizia pale, ukifika Dodoma yamekwisha, unaendelea na kazi yako. Utoaji wa huduma za train, safari za Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma, toka tumeanza kazi inakwenda vizuri. Mtakumbuka wote maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa train zianze kutoa huduma Julai mwaka 2024. Kazi ilianza Juni 2024 na tukazindua ile treni ile mchongoko ile kichwa cha nyoka Novemba mosi, nayo inakwenda vizuri. Tunaendelea kuboresha kadiri muda unavyokwenda. Kwa sasa jumla ya safari ama ruti 10 ambazo ni ruti 4 za kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Dar es Salaam na ruti 2 za kutoka za kati ya Dar es Salaam Morogoro zinaendelea kufanya kazi. Tumeanza kupata mafanikio makubwa, idadi kubwa ya watu wanasafiri, ambapo hadi mwisho wa mwezi Novemba, pamoja na idadi kubwa ya watu tuliyoipata, makusanyo ya fedha yanatia matumaini. Pamoja na kwamba biashara kubwa ya reli hasa SGR unapowekeza unaitegemea kuipata kwenye mizigo, lakini sisi wakati tunasubiri kumaliza reli yetu yote mpaka tutoboe Kigoma, mpaka twende nchi jirani, mpaka Mwanza, tumeanza kuitumia na matokeo tumeanza kuyaona. Idadi ya abiria waliosafiri mpaka Disemba 11 mwaka huu 2024 ni 1,174,404, na hii ni kwa kipindi cha miezi minne tu tangu kuzinduliwa kwa njia ya treni ya umeme kati ya Dar es Salaam na Dodoma mwezi Juni 2024, na idadi ambayo ni mara mbili ya abiria waliosafirishwa na treni ya zamani, kwa sababu ile eneo lina ile treni ya zamani ile tunaita MGR ambayo katika kipindi cha mwaka mzima ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha ama ina uwezo wa kusafirisha abiria 400, 400,000 tu kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hivyo SGR yenyewe matokeo yake ni zaidi. Miezi minne tu tumeshafika zaidi ya 1,170,000. Hiyo ndio SGR na hizo ndio faida zake. Manake ukiona mpaka Mandonga mtu kazi anakuja na ngumi inaitwa SGR, basi ujue kisu kimepita kwenye mfupa, au sio? Mambo matamu, mambo yananoga. Uimarishaji wa miundombinu ya treni na mkakati wa kutatua changamoto zinazojitokeza katika usafirishaji. Serikali kupitia shirika la reli TRC imeendelea kuboresha huduma za reli ili kuhakikisha abiria wanafurahia zaidi kusafiri kwa treni. Lakini pamoja na hayo yote, ndugu zangu, tumeanza kuona vitendo vya hujuma kwenye miundombinu yetu ya treni. Hivi ninavyozungumza nanyi, tayari watu waliofanya hujuma kwenye miundombinu yetu tumeanza kuwapata, tumewakamata. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, serikali hii ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu mahiri, mtu wa mifumo, mwana teknolojia Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kwenda kufanya uwekezaji wa zaidi ya shilingi trilioni 23 halafu tukauacha huo uwekezaji hauna uangalizi. Ndugu yangu Mtanzania, kaka muharifu, sijui kaka jambazi, Usijidanganye kuwa utaigusa SGR ukabaki salama. Tunamuona kila mmoja anayesogea kwenye reli yetu. Nawaombeni, msijidanganye kwenda kuhujumu miundombinu hii. Tutamkamata kila atakayefanya hivyo. Kitakachotokea tu ni kwamba badala ya kukamatwa leo utakamatwa kesho, lakini tutamfikia kila mmoja, kila mmoja, kwa sababu wale watu wote waliosogea pale tunao kwa picha zao na tunawafuatilia. Na nchi yetu bahati nzuri imeimarisha mifumo mingi. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya kitendo cha kihalifu halafu ukabaki salama, haiwezekani. Na waomba ndugu zangu wote ambao tunajua umuhimu wa uwekezaji huu, kila mmoja awe mlinzi. Mlinzi kwa maana ya kwamba mwambie jamaa yako, ndugu yako, mtoto wako, familia yako, tuache kuhujumu miundombinu yetu. Ni kweli tutakukamata, lakini kukukamata ukiwa tayari umefanya uharibifu, nchi inapata hasara. Wewe tutashughulika na wewe kama kawaida, lakini nchi itapata hasara. Sasa ni vizuri Watanzania wote tuwe na uchungu na uwekezaji wetu. Fedha zinazotumika kujenga hii reli ni fedha ambazo tungetumia kununua dawa, tungetumia kujenga barabara, tungetumia kujenga vituo vya afya, tungetumia kuweka huduma za maji, kuimarisha umeme na mengine mengi yenye manufaa. Tunapokwenda kujenga hivyo, maana yake kila Mtanzania kuna mahali pamepungua, lakini kwa sababu tunatambua umuhimu wa uwekezaji huu, ndio maana tunakwenda kuwekeza. Sasa sio sawa ndugu yangu Mtanzania, unamuona mtu anahujumu alafu unamwacha unasema ni jambo lake. Ona uchungu kama anahujumu kitu cha kwako binafsi. Tukifanya hivyo, miundombinu yetu itabaki salama. Taarifa nyingine ambayo ndugu zangu waandishi wa habari nitaka leo niwape taarifa juu ya maendeleo yake ni mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam ambao tunatekeleza. Mradi huu wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka ulibuniwa mwaka 2004 chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari barabarani ndani ya jiji. Gharama ya ujenzi wa miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka kwa awamu zote sita ni kiasi cha dola za Marekani milioni 1079.54, ni sawa na takriban shilingi trilioni 2.5. Mpango mkakati wa mradi umeainisha barabara ambazo zinajengwa kwa awamu sita na ningependa kuzitaja. Na nawapa taarifa hii kwa sababu ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam wote mtakuwa mashahidi. Leo hii mtaona maeneo mengi kafoleni kameongezeka. Haka kafoleni ni kafoleni ka faida. Ni kwa sababu tumeamua kuimarisha miundombinu yetu. Tungeweza kuanza kujenga barabara moja moja, lakini serikali yetu inatambua kwamba jiji hili ndio jiji la kibiashara. Jiji hili likiwa na miundombinu mizuri, faida yake ni kubwa kwa nchi nzima. Sehemu kubwa ya mapato ya nchi yetu yanakusanywa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukipafanya panapitika kwa urahisi, tutapata mapato mengi zaidi ambayo yatakuwa mpaka wenzetu walioko mikoani, tukiwemo sie tunayoishi Dodoma, walioko Songea, walioko Kigoma, walioko Njombe, Mtwara, Mwanza, Kilimanjaro, Arusha na kwingineko. Sasa tunatengeneza barabara zifuatazo. Kwanza, kwenye awamu ya kwanza tulijenga kilomita 20.9 za barabara ya Morogoro hadi Kimara hadi Kivukoni. Yaani Morogoro, barabara ya Morogoro kutoka Kimara hadi Kivukoni, na barabara ya Kawawa toka Magomeni hadi Moroko, na mtaa wa Msimbazi pale Faya hadi Kariakoo. Ujenzi huu ulishakamilika na wote mnaona manufaa yake. Kwa sasa ujenzi unaoendelea ni ili kuboresha usalama kwa kuongeza upana wa mita 3.5 kila uelekeo wa barabara katika sehemu ya Kimara hadi Ubungo, kutoka njia 6 kwenda njia 8 ili ifanane na sehemu ya kutoka Kimara hadi Kibaha. Mtajua wote kule kuna carriageway ni nyingi, lakini ukifika huku mbele zinakuwa zimekuwa finyu, kwa tunafanya upanuzi wa mita 3.5. Awamu ya pili kilomita 20.3 ambazo zinatoka katikati ya jiji hadi Mbagala kupitia barabara za Sokoine, Gerezani, Bandari, Kilwa, Chang'ombe na Kawawa. Ujenzi umekamilika tangu mwezi Agosti mwaka huu. Miundombinu hii haijaanza kutumika na kuna mambo mawili matatu ambayo yanakamilishwa ili tuanze kutumia barabara hiyo, lakini kwa ujumla barabara hiyo imeshakamilika. Awamu ya tatu ni kwa barabara ya kilomita 23.3 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto kupitia barabara ya Azikiwe, Bibi Titi, Nkrumah na Nyerere pamoja na barabara za Lindi, Shauri Moyo Uhuru na Mandela. Ujenzi huu ndugu zangu unaendelea, lakini katika awamu ya 4 urefu wa kilomita 29.13 kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta kupitia barabara za Titi, Bibi Titi, Ali Hassan Mwinyi na Bagamoyo, pamoja na sehemu ya barabara ya Sam Nujoma kutoka Mwenge hadi Ubungo Interchange, ujenzi wake pia unaendelea. Awamu ya 5 kilomita 27.6 kutoka Ubungo hadi Bandari kupitia barabara ya Mandela na barabara ya Tabata kutoka Segerea hadi Kigogo. Mradi huu upo katika hatua ya manunuzi na mkandarasi wa ujenzi atakapopatikana kazi itaanza mara moja. Lakini pia kuna awamu ya 6 ambayo tunatarajia itahusisha ujenzi wa barabara ya Mwai Kibaki, yaani ile Moroko Kawe, Kimara hadi Kibamba, Mbagala hadi Vikindu. Kwa hiyo hizo ndo barabara ambazo tunakusudia kuanza kuzijenga. Naomba kurudia ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na wote mnaokuja Dar es Salaam.